Siwezi kuwalaumu kwa sababu wivu sunna, wivu sunna.
Hajawahi kuletea na shida wao kwa wao.
Wao hawajawahi, ila nishawahi kulowekewa nguo kwa sababu mimi mke wangu mmoja mtu wa Tanga. Nguo zililowekwa. Bwana.
Kwa nini Sheikh?
Nguo zimelowekwa. Huwezi amini kwa sababu hiyo siku nili unajua mimi ninavyopendaga ni kama ninalala kwa huyu basi huwaga lazima nipite kwa hao wengine.
Haina kutoka.
Nitapita hapa, nitapita hapa. Sasa yule nimeanza kwa wa kwanza, nilivyoenda kwa yule wa pili, nikawa sasa muda naona umeshaenda, nataka niwahi niende kwa yule wa tatu. Akaniambia basi nguo yako kama umekalia sehemu hivi. Nikabidi nitoe hivi aiangalie, si ndo akaitia kwenye maji. Nikasema kumbe yale mambo ya Tanga yapo. Yani hili ni sio kwangu tu. Yani hata siku ambayo wewe utaenda kuonana naye kama ulivyoonana na mimi, utasema haya ambayo ninayokuambia mimi. Irene ni mtu tofauti sana. Hajisikii, umeona, haringi, ni mwanamke fulani hivi ambaye kwanza anapenda watu, anaheshimu kila mtu. Umeona
Tunaweza tukasema Irene ni miongoni mwa wake bora Tanzania.
Mimi naamini hata mume wangu.
Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Hivi umeshawahi kufikiria ama ukatathmini kwamba dunia ingekuwa hivi tulivyo, tukiishi kwa raha, furaha, pasipokuwa na burudani, maisha yangekuwaje? Tunatofautiana sana kwenye vipaumbele vya burudani, kama ambavyo kuna mtu anawehuka kabisa akisikia ala na mdundo wa muziki, vivyo hivyo kuna wengine huwa wanapata hamasa kubwa sana akitazama filamu ama akicheza filamu. Leo tuko na mwamba mmoja ambaye kiuhalisia sura si ngeni na kazi yake wengi mnaifahamu kwa ubora kabisa. Anafanya vizuri sana kwenye tamthilia inayoitwa Dunia ambayo inarushwa kwenye YouTube channel ya Babasma. Of course anafanya vizuri sana. Niko na MNDEME, mzee wa bakora. Sasa tunataka tuzicharaze bakora vya kutosha leo hii. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii interview ambayo naweza nikasema nimebahatika kukaribishwa kwake na tutazungumza mambo kadha wa kadha. Jambo la msingi ni kusihi tufuatilie katika mitandao mingine ya kijamii, Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Lakini mwishoni mwa mahojiano, lile ambalo nitasahau kumuuliza utaniandikia kwenye ulimwengu wa comment. Tukikutana tena litakuwa la kwanza. Bwana MNDEME, asalamu alaykum bro.
Wa alaikum salam.
Kwema kwema.
Kwema tu.
Kuna baadhi ya watazamaji wako wanaweza kujiuliza, da, mbona ameanza into very respective way alafu salamu fulani hivi ya wajuba. Huyu bwana ni moja kati ya watu ambao imani iko vizuri sana. Nimetazama interview yake moja iliyopita, anasema yeye ni miongoni mwa watu ambao wanazifuata zile suna za Mtume. Mambo yanaendaje bro?
Kiukweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Okay. Hongera sana, unafanya kazi nzuri mno na watu wanaipenda. Midfielder Kisheti. Hivi asili ya hii midfielder imetokea wapi hili jina?
Haya ni maneno au wenyewe tunasema hizi ni kodi za Magomeni hizi. Umeona?
Kodi maalum.
Lakini kiukweli mimi nimecheza mpira na katika nafasi ambazo nilikuwa napenda kuzicheza ni hiyo midfielder, umeona, au center half. Umeona? Lakini kwenye dunia nimependa kulitumia midfielder zaidi.
Unachezesha.
Mzee wa kuchezesha, si unajua najipigia mipasi yangu ikipigwa hapa ikipigwa kule, si unajua bwana.
Okay. Sawa. Inawezekana kuna baadhi ya watu wakamuona MNDEME kwenye Dunia au labda baadhi ya tamthilia mbili tatu zilizopita, wakahisi naye ni wajana hivi, wasijue hustling, struggles ambazo mtu umezipitia kutoka nyuma. Kwa faida mtazamaji wako ambaye ameanza kukufuatilia kwenye Dunia peke yake, ningependa tupate historia yako fupi kidogo. Ni mzaliwa wa mjini au nawe ulikuja na basi kama mimi toka Mbeya nini, umekuja kuvamia mji? Historia yako kwa ufupi sana, kama tulibahatika kupata elimu, wazazi, hivyo.
Mimi kwenye utafutaji mimi mgeni. Yani kwenye utafutaji mimi mgeni. Lakini kwenye masuala mengine mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar, nimeishi Magomeni, nimekulia Magomeni, umeona bwana. Na kwenye upande wa sanaa bwana, mimi nilianzia sanaa shule kama nilivyowahi kusema huko awali. Umeona, mimi nilianza kuaminiwa shule bila mimi kujijua kwamba nina kipaji chochote. Walianza walimu wangu, yani nilikuwa najua ukubwa ambao hata sijui ulikuwa unatokea wapi. Ikifika siku zile za matamasha utakuta naitwa, umeona, au kama kuna shughuli yoyote ambayo inahitaji sanaa ya maigizo nilikuwa naitwa, afu naambiwa bwana, kipindi hicho situmii MNDEME, Natumia jina la zamani Kasim. Bwana Kasim wewe, bwana utafanya hivi, utafanya hivi, lakini tunataka kitu fulani. Basi kwa uwezo wa Mungu unajikuta mpaka mwisho wa siku lile jambo linafanikiwa. Baada hapo nikaenda, kuna mwamba mmoja anaitwa Penda Penda. Ana kundi lake linaitwa Safi Theater, lipo Ilala Bungoni. Mwamba ni msanii wa zamani, nikashai kufanya tamthilia ya filamu, nikakutana naye huyu. Huyu ndo alikuwa mwalimu wangu wa kwanza kwenye sanaa na kunielekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi, pitia hapa. Hapo ndo nikaanza kuelewa kwamba kumbe kule nilikuwa naaminio, lakini nina kitu kutokana na hivi ninavyoambiwa, afu unakuta vinaenda vizuri. Basi nikaja, tulivyoachana na yule, nikakutana na mwamba mwingine anaitwa Kasala. Sasa huyu ndo niliishi naye muda mrefu sana sana tena. Kwa hiyo hata hizi sumu nyingi ambazo unazoziona ninazozitema sasa hivi nyingi zimetokea kwake.
Hiyo ni historia yake fupi kwenye ulimwengu wa sanaa. Lakini naomba nikurejeshe nyuma kidogo pale kwenye utoto. Tunapiga zetu flash utotoni, watu wanatuamini shule na of course kajina kalikuwepo. Samani kama hutojali, inaweza ni taarifa binafsi sana. Baba na mama, mazingira yalikuwaje? Je, wewe ni miongoni mwa vijana ambao wamelelewa na baba na mama? Familia yako ilikuwaje?
Mimi binafsi yangu sijalelewa na baba yangu, mimi nimelelewa na mama yangu. Umeona bana, japo walikuwa mahusiano yapo, lakini mzee wangu mimi alikuwa ni mtu wa kutoka toka sana. Umeona, ni kwa hiyo inawezekana ukakaa ukajikuta hata miaka miwili mitatu umuoni wala hujui alipo. Umeona bana, lakini malezi nimelelewa sana na mama au nimelelewa upande wa mama. Ila asili ya hilo jina MNDEME, huyo ni babu yangu yani. Upande wa ubabani kwangu. Kwa hiyo natumia jina la babu hilo.
Kumbe ni jina lako kabisa.
Hilo ni jina langu MNDEME.
Sawa. Hapa natamani sana tupate elimu moja hivi. Kuna hili wimbi ambalo limeibuka sana saizi ya single mothers na nini. Ukiangalia struggle ambazo alikuwa anazipitia ama nguvu aliyokuwa anaiwekeza mama kwako tangu ukiwa mdogo mpaka unaanza kujitambua, unaweza kuwa na neno gani kwa mabinti ambao wanasema mimi sitoolewa, napata tu watoto niwe single mother nilee wanangu maisha yaendelee? Unaweza kuwa na neno gani?
Da say.
Kia experience yako.
Yani kwanza da say huyo mtu ambaye anasema kwamba anataka azae tu asiolewe, kwanza mimi huyo siwezi kumuunga mkono, siwezi kumsupport. Kiukweli bwana, ndoa ina raha yake na faida yake, kwa sababu kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekitaka basi afu binadamu ukasema hakifai, wewe huwezi kuwa ni mtu kamili. Umeona, na utakuwa unatoka nje ya mchezo. Umeona, ndoa ina faida yake na ina umuhimu wake mkubwa. Umeona bwana. Na kama wasichana ambao wanaosema wao wanataka tu wazae wasiolewe, yani kiupande wangu mimi naomba kwanza watoke kwenye mawazo hayo. Hayo sio mawazo mazuri. Kuzaa nje ya ndoa si wazo zuri. Umeona, hilo sio wazo zuri.
Unalelewa na mama, baba anaweza kasafiri umbali mrefu. Kizuri ni kwamba ulisema bado mahusiano yalikuwepo, which means baba hakuwahi kumkataa MNDEME, si ndio?
Yani baba hajawahi kumkataa bi mkubwa.
I mean mtoto.
Haijawahi kutokea. Haijawahi.
Natakiwa tuwe na mifano ya namna hiyo. Turudi kwenye sanaa sasa. Uko mtoto ndo unaanza kuigiza, ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kwa mama kuamini kwenye kipaji chako?
Mimi bwana, katika vitu ambavyo ninavyovipenda, kwanza mama yangu ni mtu ambaye misingi yake ipo kwenye maongezi. Sio tofauti na wazee wengine, yani kwa sababu hata leo ukiniambia mara ya mwisho lini labda mamangu aliwahi kunitia hata konzi sikumbuki. Lakini kwenye mdomo, kwa sababu mamangu mimi Mzalamu. Yani unajua Wazalamu washai kusema watu mpaka mtu akafa. Umeona eh? Kwa hivyo vitu tunajulikana. Umeona bwana. Mimi mkubwa wangu bwana, yeye ni mtu wa kuongea sana. Umeona, lakini maongezi yake mengi yanakuwa ni mazuri, sio mabaya. Umeona, na pia nashukuru Mungu katika watu ambao wanatoa sana support, ukiacha wake zangu, bi mkubwa ni mtu ambaye anatoa sana support. Umeona, anakubali nini ninachokifanya, na hata mara nyingine huwa ananipa mawazo, kama unaona hiki hakifai fanya hivi, kama unaona huwezi kupitia hapa pita hapa. Yeah. Yani ni mtu ambaye ananisupport yani.
Hongera sana mama na asante, kwa sababu imekuwa ngumu kidogo kwenye jamii yetu kuamini kwenye sanaa. Yawezekana angekuvunja moyo ungali mtoto, tusingekuwa na midfielder huyu tuliye naye sasa, si ndio?
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Maneno machache ya kumweleza.
Da, bi mkubwa kwanza mimi naweza kusema kwanza Nashukuru sana kwa upendo, kwa malezi, kwa kila kitu ambacho umenipa toka nilivyokuwa mtoto mpaka sasa hivi, hukunitenga, umeona, hukuniacha. Umeona, nivumilie, sisi binadamu huenda kuwa hatujakamilika, au sio bwana? Nivumilie mwanao, na yale yote ambayo unahisi mtoto anastahili kufanyiwa nifanyie. Hayo ndo maombi yangu tu kwa mama.
Yale yote unayohisi mtoto anastahili kufanyiwa.
Alafu kuna kitu sijakwambia, mimi mtoto wa mwisho, kwa hiyo nadeka.
Do. Da, of course yeye wa mwisho. Da. Ndio maana bi mkubwa ameamua uwe chaguo lake. Anyway, lakini akina mama wanatupenda watoto wote. Nilitazama moja ya mahojiano yako kabla tujaingia zaidi kwenye filamu, yalinigusa kwa namna moja ama nyingine kama mwanadamu. Uliweka wazi kwamba kuna kipindi ulianza kufanya sanaa, lakini kuna mitihani kidogo ikakupitia ya kibinadamu ikakufanya upumzike kwa muda. Sasa natamani kufahamu kama hutojali, kwa sababu mitihani bwana inakuwa ni siri binafsi ya mtu mwenyewe. Kwa mfano kama maradhi ni daktari na mgonjwa. Kama hutojali, ni mambo gani yalijitokeza kwa kufanya usimame sanaa kidogo kwa kipindi fulani, na ilikuwa ni kipindi cha muda gani?
Ni swali zuri, lakini ni swali la kusikitisha kwa sababu yani kwa upande wangu ipo hivi, sijawahi kufikiria kama kuna siku naweza nikaitupa au kuiacha sanaa. Lakini kuna kipindi niliweza kukaa kidogo mbali na sanaa kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Unajua mimi bibi yangu amekufa sasa hivi kama ni mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Umeona? Na sababu ambayo nimesema niliweka pembeni kidogo sanaa. Unajua bibi yangu mimi kaumwa miaka 9. Lakini huo mwaka wa mwisho mpaka unakuja kumkuta umauti, yani huo ndo alikuwa ameumwa sana yani. Umeona? Kwa hiyo hata mimi kukaa mbali na sanaa, yani ilikuwa ni kwa sababu yake. Umeona?
Unamuuguza bibi?
Tulikuwa tunashirikiana, mama wadogo alikuwepo, wajomba, umeona, mama mwenyewe. Na namshukuru Mungu pia mpaka bibi yangu mwenyewe alinifia mikononi kwangu yani. Baada hapo, baada ya kufa bibi, kuna kaka yetu mmoja alikuja kumuuguza naye bibi, yani alikuja wiki 2 za mwisho zile. Baada hapo yani alivyokufa tu bibi, tukakaa tena wiki 2 akafa tena na huyo brother. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni simanzi juu ya simanzi. Ilikuwa inafika muda mtu akipita pale nyumbani akikuta turubai anauliza, kwani ile 40 ya bibi ishafika ile? Naambia hapana, tumepata msiba mwingine. Acheni masiala bwana. Naambia sio masiala, msiba ni mambo ya Mungu. Umeona? Nani tena? Naambia bwana brother amefariki. Basi tulivyomaliza sasa ilibidi 40 tufanye zote kwa sababu ya masuala ya kifedha. So unajua bwana, tulivyomaliza 40, bahati nzuri bwana, unajua sisi baba Asma sisi tunamuitaga baba wote, yani wanaume wanawake wote ni baba yetu. Umeona? Na baba Asma mimi kwangu naweza pia nikasema kama ni mwalimu wangu wa tatu. Umeona? Ni mtu fulani hivi ambaye mara nyingi sana napendaga kumuongelea. Yaani ni mtu smart sana, ni kusema kweli katika watu ambao nimekutana nao, nimewahi kufanya nao kazi, Mwamba ni mtu wa tofauti sana, umeona? Tofauti na waandaji wengine, umeona? Basi Mwamba alikuwa ananipigia sana simu, na hata kwenye hiyo misiba alikuwa ananitumia diela. Bwana vipi? Naambia bwana nimepata msiba. Da basi bwana mimi kutofika hapo itakuwa, kufika itakuwa ngumu, sitofika, lakini bwana mimi mchango wangu hapa, basi ananitumia hela. Kwa hiyo wakati hayo matatizo yanatokea, dunia ilikuwa inaendelea. Lakini Mwamba alikuwa ananipa moyo, ananiambia bwana usijali bwana, kuna siku utaingia, manake naiona picha yako kabisa, kila dunia inavyozidi kwenda naiona. Kweli ikafika siku akaniambia sasa bwana inabidi uingie. Na kwa bahati nzuri mambo yalikuwa hapo yashaanza kutulia tulia, ndo nikaanza kuingia sasa kwenye dunia.
Kwa lugha nyepesi, kwanza pole, na pole sana, ila binafsi naamini kumuuguza bibi mpaka umauti wake, binafsi naamini kuna baraka ulizichota. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha walikopumzika, lakini naamini kuna baraka nyingi sana ulizichota. Nikirejea hapo, mara baada ya kutoka kwenye matatizo, Baba Asma anakuona na kukuita tena. Hii ilikujia ama ilikutengenezea picha gani? Kwa sababu haupo kwenye game, lakini mtu anasema da njoo, afu anakurudisha kwenye filamu ama tamthilia ambayo inafanya vizuri sana. Ulipokeaje hii taarifa?
Kiukweli kwanza nilifurahi sana. Alafu kama anavyokuambia Dunia japo nilikuwa sichezi lakini nilikuwa naifuatilia. Umeona bwana? Dunia japo nilikuwa sichezi lakini nilikuwa naifuatilia. Kwa hiyo kwa kitendo cha Baba Asma kuniambia naenda kujumuika na wenzangu kwenye dunia, ilinipa moyo sana na ilinipa nguvu. Na wakati naenda nilikuwa naenda kwa moyo mmoja. Sikuwa na roho ya kurudi nyuma, nilikuwa naamua kwenda kwa ajili ya kufanya kazi.
Na kweli kazi imefanyika. Mdule huyu hapa bwana.
Yaani kitu kimoja, wakati naingia kwenye dunia, wasanii wengine walikuwa ni wasanii wapya, lakini walikuwa ni wasanii ambao wenye uwezo sana. Mmoja wapo ni yule ambaye amecheza mke wangu Irene. Umeona? Kwa hiyo nilivyokutana naye kwenye sini ya kwanza, kidogo kulikuwa na vitu, maana si unajua bwana, sanaa uzuri wake pia iwe na una mazoezi, au sio? Sanaa kama mpira bwana. Umeona, huwezi kuwa midfielder unajipigia mipasi yako, umeona, unapeleka mpira kwa kipa unarudisha kwa mabeki wakati una mazoezi, umeona? Kwa hiyo na sanaa iko hivyo hivyo, umeona? Inahitaji mazoezi. Sometimes hata wewe mwenyewe unakaa ndani, unasikia watu wanasemaga mtu anacheza na kioo, Yani ipo hivyo. Umeona? Kwa hiyo wakati naenda pale nimetoka kwenye majonzi, unajua muda mwingi nilikuwa nipo kwenye simanzi, afu sini ambayo nilikuwa naenda kuicheza ilikuwa inatakiwa sini yenye furaha, umeona? Kwa hiyo kiukweli hiyo sini ya kwanza kabisa ya dunia ilikuwa ngumu sana kwangu. Ya, kiukweli ilikuwa ngumu sana kwangu, lakini kutokana na umahiri wa Mheshimiwa Baba Asma, namshukuru Mungu niliweza kutendea haki na baada ya hapo nikaendelea kufanya vizuri.
Umekuja kunifilisi swali langu kwamba ilikuwa ni kwa sababu ukiangalia karakta uliopewa mle bwana ni mtu ambaye huwazi, huna stress, huna nini, wewe unachowaza uchezeshe, alafu umetoka kwenye majonzi. Nataka nikuulize swali hilo lilikuwa ni ngumu kiasi gani? Uzuri umeshanijibu. Umemtaja Irene hapa. Mzima lakini
Mzima, ile ni mzima kabisa.
anaendeleaje?
Yupo poa, yupo poa. Ya, yupo poa.
Keo muelewa.
Mke wa MNDEME wewe, mke wa midfielder.
Hivi kiuhalisia, kwa namna unavyocheza na Irene na wanawake wengine, yawezekana ni tafsiri kwa mbali pia ya MNDEME alivyo.
Yani wapo ndo wapo watu wanaposhangaga au wanapojiuliza maswali mengi kuhusu mimi. Ya, mimi MNDEME namcheza kutokana na story au story inavyotaka nicheze. Umeona? Yaani wewe MNDEME, mimi nahisi wapo watu kama hivyo, kwa sababu nakwambia wapo watu kama hivyo. Mara nyingi hata mitaani ukipita kuna mtu unaweza kukutana naye na kupatana afu anakuambia ah, mwanangu unatuwakilisha vile vile, yani unaona. Ndo naamini kwamba MNDEME inawezekana wapo wengi sana. Umeona? Lakini kiukweli kwenye maisha ya kawaida mimi sipo hivyo. Mimi sipo hivyo. Yani mimi namshukuru Mungu naishi maisha yangu na misingi kama ninavyokuambia ya dini ambayo pia naipenda na naifuatilia pia.
Haupo hivyo. Leo mtu anaweza akatamani kufahamu MNDEME ameoa, kama ameoa, je, amefanikiwa kupata watoto pia au ndo Irene tena?
Hapana, Irene ni mke wa kwenye kazi. Irene ni mke kwenye kazi, ila mimi binafsi nina wake watatu, nina watoto 8.
Wow. Aha, sasa kupe Baba Asma. Shout out to Baba Asma. Baba Asma aliona bwana. Wewe ni midfielder kweli, wake watatu shekhe.
Alafu sasa ukweli ulivyo, Baba Asma ajui hiyo siri.
Usiniambie.
Ajui. Yaani yeye alinipa tu character ile kutokana na MNDEME jinsi alivyo, alivyokuwa anamuona yeye. Kwa hiyo alinipa tu hiyo character ni kwamba wewe utapita humu, lakini hiyo siri alikuwa haijui.
Hakujua kama ni mswati fulani.
Hilo jina la Mswati unajua ananiita watu wengi sana Magomeni hilo. Kingi Mswati. Ni kweli kabisa.
Si watoto.
Wananiona kama mzee wa watoto, lakini mimi ni mtu ambaye nafuata sheria na nafuata misingi ya dini, kwa sababu kuwa na wake watatu sio mchezo. Alafu maisha yetu si unajua kazi bodaboda, kazi ufundi sio poa. Umeona? Lakini unaweza kumudu. Sio mchezo.
Katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumbia wivu kupitiliza, nadhani kiumbe binadamu wa kike ni miongoni mwa viumbe hao wenye wivu kupitiliza, hasa kwa madume wao. Ni ngumu kiasi gani kuishi nao hawa watatu MNDEME?
Yani iko hivi. Kwa upande wangu mimi naweza kwanza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata watu ambao ninafanana nao. Kuwa na mke sio kazi, lakini kuwa na mke ambaye unafanana naye na kufanana sio kisura. Maana unaweza ukamwona mke wangu siku akamwambia mbona umefanana na mumeo, utakuwa umenikosea. Yaani kufanana naye, yani muendane, unacho ajue, Hauna ajue, umeona, na akupende kwenye shida na akupende kwenye raha.
Kabisa.
Huko ndo kufanana na hapo ndo naweza kuishi na mwanamke. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa upande wangu, wake zangu wanalijua hilo. Yeah.
Kwa hakuna ambaye anasema da leo bwana Mdeme bwana baki kwangu bwana.
Hiyo ipo. Yaani kama unavyosema, kwa sababu wivu sunna. Wivu sunna kwetu sisi Waislamu. Na kama unavyojua, yani kama unavyojua, yani niliwahi kuzungumzia ili neno nyuma, na ili neno mara nyingi huwa nakutana nalo sana. Ule muda wa kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Pale ndo utajua kweli mke wangu mimi ananipenda au vipi. Kwa sababu kama angekuwa akupende ngombe nenda unachelewa. So unajua zile kama walivyokuwa wanaishi mitume, lakini sisi wake zetu hiyo hawana. Utakuta muda unamuaga ile unamwambia bana haya mimi ndo naenda, basi pale sasa ndo malazi yanaanza kuibuka. Yaani mimi kiupande wangu mimi huwaga na enjoy sana kwenye hilo eneo.
Mtu anaumwa ghafla
Nikionewa wivu wakati naenda kwa mwingine.
kwa mwingine. Na ukitoka kwa huyo mwingine pia naye anakuonea wivu kwenda kwa mwingine.
Ndivyo ilivyo, yani ndivyo ilivyo, japo wanajitahidi kusema kweli tunaenda sawa, lakini kwenye upande huo siwezi kuwalaumu kwa sababu wivu sunna, wivu sunna.
Hajawahi kuletea na shida wao kwa wao.
Wao hawajawahi, ila nishawahi kulowekewa nguo kwa sababu mimi mke wangu mmoja mtu wa Tanga. Nguo zililowekwa. Bwana.
Kwa nini Sheikh?
Nguo zimelowekwa. Huwezi amini. Kwa sababu hiyo siku nili unajua mimi ninavyopendaga ni kama ninalala kwa huyu basi huwaga lazima nipite kwa hao wengine.
Haina kutoka.
Nitapita hapa, nitapita hapa. Sasa yule nimeanza kwa wa kwanza, nilivyoenda kwa yule wa pili, nikawa sasa muda naona umeshaenda, nataka niwahi niende kwa yule wa tatu. Akaniambia basi nguo yako kama umekalia sehemu hivi. Nikabidi nitoe hivi, aiangalie, si ndo akaitia kwenye maji. Nikasema kumbe yale mambo ya Tanga yapo.
Deme Mdeme.
Bwana, ikabidi bwana nikaikamua nikaivaa hivyo hivyo mbichi. Ili nisimkele yule mke wangu mwingine. Kwa hiyo wivu upo.
Aisee, mimi naomba nionane na mmoja hapo, hasa huyo wa Tanga huyo. Natamani nionane naye huyo bwana.
Usijali, ipo siku inshallah utamuona.
Sawa.
Inshallah.
Turudi kwenye kazi Dunia. Kwanza hakuna kitu chochote ambacho binadamu anaweza akakifanya akaishia kwenye majuto tu kwamba kina hasara muda wote. Kila tunachokifanya kina hasara na faida zake. Kwa Mdeme mpaka sasa, dunia imekupa faida na hasara kiasi gani?
Kwa sababu mimi kwenye dunia kama ninavyokuambia ni msanii ambaye kwanza nimeingia si kuanza mwanzo. Alafu pia kwa nilipofikia siwezi kuizungumzia hasara kwa sasa. Umeona, naweza kuzungumzia faida kwa sababu hata kama upati kikubwa sana, lakini kuna kidogo ambacho ninachokipata. Lakini pia faida nyingine, yani kitendo kama cha nyinyi ndugu zangu kuniona na mkaona kwamba nastahili kuwepo hapa, mi kwangu ni faida. Umeona bwana, Kwa hiyo siwezi kusema kwamba dunia imenipa hasara yoyote.
Okay. Sawa. Yawezekana kuna vijana, mimi naamini mashabiki zako wengi ni vijana, watoto wa kiume. Kuna zile pigo zako zile za namna ya kuzungusha na mambo yanakaa fresh. Kuna muda afu uzuri midfielder, lakini kibri pia vile vile uendeshwi kizembe. Hakuna vijana ambao wanakusumbua sumbua kuja kutaka madini na nini?
Yaani unajua kuna sini niliicheza kama vitu vimegoma. Alafu kuna sini nikaicheza vitu vimekubali. Sasa ile sini ambayo niliicheza vitu vimekubali, ile ndo ilikuwa hatari sana, nikiwa kwamba mpaka leo ukipita barabarani hivi lazima ukutane na watu watakwambia mwanangu kile kitu na mimi nakitaka, unajua zile ndo shughuli zetu zile. Umeona?
Wanaamini unatumia kweli?
Yani wanaamini, yani unajua watu wengi kwenye hizi kazi wanaamini yale maisha tunayocheza ndo yetu kweli.
Ndio maisha halisi.
Umeona? Sababu kuna siku moja nilikutana na mdada mmoja alikuwa anamsikitikia Irene, anasema maskini ya Mungu, Irene namuonea huruma sana, mwenyewe anakupenda, mkeo mwenyewe mzuri, lakini mume ndo kakosa. Umeona? Unafikiri ningekuwa mimi ningeweza kuvumilia? Kwanza mnaishi wapi? Nikagundua huyu kumbe anavyojua yale tunayoyafanya ndo maisha yetu ya ukweli. Umeona? Kwa hiyo yani ndo hata kwenye upande wa midfielder huko wapo watu ambao wanaamini kwamba yale ni mambo yetu kweli yani.
Hakuna mahusiano kabisa ya wewe na Irene.
Hapana, hapana. Yeye ana familia yake na mimi na familia yangu.
Ni mtu wa namna gani kwako?
Yani Irene sio kwangu tu. Yani hata siku ambayo wewe utaenda kuonana naye kama ulivyoonana na mimi, utasema haya ambayo ninakwambia mimi. Irene ni mtu tofauti sana. Hajisikii, umeona, haringi, ni mwanamke fulani hivi ambaye kwanza anapenda watu, anaheshimu kila mtu. Umeona, yani Baba Asma anajitahidi kwenye kulea watoto wake. Ana watoto wazuri kiukweli.
Tunaweza tukasema Irene ni miongoni mwa Wake bora Tanzania.
Mimi naamini hata mume wake ajuti kumuoa mke kama yule. Mimi naamini hivyo.
Tumalize na hili bwana Mdeme. Una kipi cha kuambia mashabiki zako ambacho mimi sijakuuliza na ungetamani kushare nao, lakini naamini upo kwenye mitandao ya kijamii pia, yawezekana ukapata mfuasi mpya leo kwenye mitandao ya kijamii. Una kipi cha kumweleza na anakupata vipi?
Kuhusu kunipata, kama unavyosema mitandao ya kijamii ipo, kuna Instagram, kuna TikTok, pia Facebook natumia. Umeona, huko unaweza kunipata Mdeme Mzee wa Bakora. Umeona, Na pia wapo watu wengine pia wanajaribu jaribu kutengeneza majina kufeki nini, lakini muhimu kama mtu anataka kuniona mimi mwenyewe unanifuata tu. Umeona, ukishanifuata basi tunaweza hata tukaongea live ukajua kwamba huyu ndo mwenyewe Mdeme. Si unajua bana, mitandao ipo. Umeona bana, lakini pia kwenye swala la neno kwa wasanii, mimi niliongelea hili mara ya kwanza. Unajua sanaa ni ngumu sana kama huna cha kufanya. Mara nyingine unaweza hata kukata tamaa ukaona yani haifai, yani sanaa haifai. Cha msingi tufanye sanaa lakini tutafute na vitu vingine. Wasanii tunadharauliwa sana, wasanii tunaambiwa omba omba, wasanii tunaambiwa hatujijui, umeona. Kwa hiyo sometimes tunafanya sanaa lakini usione aibu yani. Unaona, tafute vibiashara vyetu, umeona, hata vidogo vidogo yani tu, ili mradi vinafanyaje, vinasukuma siku. Umeona, mimi ushauri wangu napendaga sana kutoa kwenye upande huo ili tutoke kwenye hayo makundi ya watu ambao wanaotuweka ambao mengine wala sio ya ukweli. Yeah.
Mdeme anasisitiza kuwa na chanzo cha kipato zaidi ya kimoja. Nigusie hapa, tutarajia amani siku moja kwa hili?
Hizo ni siri za Baba Asma hizo. Wala hata mimi mwenyewe ninavyocheza sijui mwisho utakuwaje. Kuna muda natamanigi nimuulize, lakini anakuambia wewe utakuwa ufanyi vizuri.
Na comment niwahi kuiona kwamba dai ifike mahala sasa huyu Mdeme amtulize mdada wa watu.
Kusema kweli hata mimi natamani nitulie, yani yale maisha natamani ifike siku yatulie, yani kwa sababu unajua wanasemaga kuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Natamanigi nitulie, lakini ndo sijajua huko mwisho itakuwaje, kama nitazidi au nitapungua, sijajua.
Tulikuwa na Mdeme bwana, mzee wa Bakora, akazungumza mengi hapa na naamini pia hata wewe umejifunza mengi kutoka kwake. Ni miongoni mwa mabrother ambao hajui kuringa, hana majivuno, mstaarabu sana na ambaye of course hekima imetulia kwake. Una kipi ambacho ungetamani kushare naye ambacho mimi sijamueleza? Niache kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Mfuate katika mitandao yake yote ya kijamii kama Mdeme Mzee wa Bakora, si ndio? Ya huko Instagram anasema watu wengi wanajaribu kutumia jina lake, lakini wewe mDM yeye kujua ni yeye mwenyewe, na ikiwezekana mzungumze kabisa.